Ngoja ligi ishe. Clean sheet zinapimwa kwa idadi ya namba kwamba Diarra ana ngapi na huyu anayemfuata ana ngapi. Sasa unamtoaje mtu wakati ligi haijaisha? Hata sasa hivi sisi japokuwa tunaongoza ligi, lakini huwezi kusema kwamba Yanga kwa sababu mnaongoza ligi basi chukueni kombe. Huo sio mpira. Mpira una utaratibu wake. Kwa hiyo huwezi kumtoa Diarra kwenye kinyang'anyiro cha magolikipa bora kwa sababu bado ligi haijaisha. Sasa mimi namwamini Engineer Hersi kama rais wa Yanga, namwamini Ally Kamwe kama msemaji wa timu. Kwa hiyo chochote nitakacholetewa mimi nakula, ni kama mtoto tu, unapoletewa chakula nyumbani na baba yako, huwezi kuuliza timu bora umeniletea hiki. Mimi kama shabiki na mwanachama, kazi yangu ni kushangilia na kuisupport club kwa maana ya kununua jezi na kuingia uwanjani. Vitu vingine wameniletea mchezaji gani, kuanza kujaji, kuhoji. Unajua kuna kipindi mashabiki wamefikia mpaka wanaanza kupanga timu. Yaani anapanga timu fulani sitaki acheze. Wewe sio kazi yako. Shabiki, kazi yako wewe ni kuja uwanjani kushangilia timu, kuingia uwanjani, kutoa kiingilio, kununua jezi, kusupport club. Lakini kuna wakati mashabiki wanaenda mbali sana, wanajikuta mpaka wanaukosea uongozi. Tusijivike vitu ambavyo hatunavyo. Kwa hiyo huyo Jonathan Sowah akija Yanga nitashukuru, asipokuja pia mimi naangalia Yanga yangu, naangalia viongozi na waamini viongozi. Basi Yanga anaongoza ligi. Swala la nani kacheza atacheza, mimi sio kazi yangu. Umeona KMC tumefunga goli 6, wamepata goli moja, walishangilia kushangilia. Sasa sisi kwa nini tusishangilie wakati tunaongoza ligi? Maana sasa mimi naongoza ligi. Hiyo swala la kwamba akicheza ataongoza ligi, mimi sio kazi yangu. Mimi nashangilia leo, yeye atashangilia siku nyingine. Alafu kitu sichokijua, inaweza ikawa kabla ya huyo unayemsema kucheza.
Unayemsema nani? Nabii Meja si Simba useme bana.
Ah, nguvu mbili. Mimi siwezi kumuita Simba, yuko Mikumi. Huyu ni nguvu mbili. Kabla ya yeye kucheza, sisi tunaweza tukacheza game nyingine hapo. Kwa hiyo tukicheza game nyingine, maana yake tutakuwa tuko katika gap ya kuongoza.